200 wakiwa wamefanya mitihani hiyo kwa lugha ya Kiingereza ambayo wamekuwa wakiitumia shuleni kwao katika kujifunzia, na idadi ya masomo imeongezeka kutoka 5 mpaka 6 ambayo 2020, huku wanafunzi hawa wakiwa ndo wanafunzi wa kwanza kufanya mtaala huo mpya. Sasa sisi kama Africa TV tuliweza kutembelea baadhi ya shule hapa Dar es Salaam na kuweza kufanya mahojiano na moja ya wanafunzi katika shule hizo zinazopatikana hapa Dar es Salaam, na hawa ni wanafunzi Abdul Jamal Saleh ambaye yeye tunataka kufahamu tu wamejisikiaje kumaliza elimu yao ya msingi. Tafadhali karibu.
Najisikia furaha sana kwa sababu hapo mwanzo tulifundishwa vitu na walimu wetu na tukafanya kazi.
Najisikia vizuri kwa sababu nimevumilia miaka yangu yote 7 mpaka sasa nimemaliza mtihani wangu wa mwisho wa darasa la 7, kuhitimu darasa la 7.
Najisikia vizuri kumaliza kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu kwa takriban miaka 7, na ninashukuru pia na walimu wangu kwa kutupa matirio mengi hadi leo ametuwezesha kufanya mtihani wa mwisho.
Leo ndo nimehitimu, leo ndo nimefanya mtihani wa darasa la 7. Najisikia vizuri tu.
Najisikia furaha sana kuhitimisha shule ya msingi darasa la 7 kwa manufaa yangu, na nashukuru walimu wangu wote na kumaliza katika shule hii.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, hao ni baadhi ya wanafunzi waliomaliza elimu yao ya msingi kwa mwaka huu wa masomo 2021. Wameweza kutuelezea wanajisikiaje baada ya kumaliza elimu yao hiyo ya msingi. Nataka kufahamu sasa mitihani hiyo ya kitaifa ya darasa la 7 ilikuwaje kwa upande wao. Tafadhali karibu.
Mitihani ilikuwa sio migumu sana, bali kuna baadhi tu mengine yalikuwa ndo magumu, ila sio yote yalikuwa magumu.
Mtihani mimi ninavyosema, mtihani sio mwepesi wala sio mgumu, wa kawaida, na mtihani ni mtihani tu.
Mitihani ilikuwepo sio migumu kwa sababu walimu wetu walishatufundisha vitu vingi na tumevitendea kazi.
Mitihani ilikuwa ya kawaida, ni tuliondoa tu hofu katika mitihani yetu, tulijiandaa kama walimu wetu walivyotufundisha madarasani mwetu, na tulijitahidi kufollow kila mwalimu alichotufundisha.
Wameweza kutuelezea hali ilivyokuwa katika mtihani huo ambao ulianza siku ya Jumatano na kumalizika jana siku ya Alhamisi, ambapo wamefanya mitihani 6 ambayo kwa wale waliokuwa wanasoma kwa kutumia lugha ya Kiswahili waliweza kufanya mitihani hiyo kupitia lugha hiyo hiyo adhimu, huku wale wanafunzi ya 52,200 ambazo sawa na 4% ambao waliweza kufanya mitihani hiyo ya kitaifa darasa la 7 kwa lugha ya Kiingereza. Sasa tutakufahamu matarajio yenu nyinyi kama wanafunzi ama wahitimu mliohitimu elimu yenu ya msingi kwa mwaka huu wa 2021. Matarajio yenu ni yapi? Tafadhali karibu.
Matarajio yangu ni kupata ufaulu mzuri, yani A, na kwa wenzangu wote.
Na mategemeo ya kufaulu na wanafunzi wenzangu watafaulu.
Matarajio yangu ni kufaulu. Hamna mtu anayetarajia kufeli yangu.
Matarajio yangu ni mazuri kwa sababu walimu wetu walishatuandaa kama nilivyosema hapo awali na tumejiandaa vizuri. Alhamdulillah.
Tunatarajia wote katika shule hii kupata A na hatutarajii kupata F katika shule hii wala wastani wa kuaibisha shule yetu.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, hao ni wanafunzi waliohitimu elimu yao ya msingi kwa mwaka huu wa 2021. Hapo ni mchanganyiko waliotoka katika shule ya Ilala Islamic Primary School pamoja na shule ya Premio ambayo inapatikana hapa hapa Dar es Salaam. Sasa tutakufahamu baada ya kumaliza elimu yenu ya msingi, sasa mnapenda kujiunga na shule ipi kwa ajili ya mwendelezo wa masomo ya ngazi ya upili? Tafadhali karibu.
Natarajia kujiunga shule Ilala Islamic Secondary School.
Kibasila, Tanzania. Cha kwanza shule hizi ni nzuri. Cha pili shule hizi zinaongoza kwenye masomo, kwenye mitihani.
Mimi namuomba Allah akiniwezesha, anaweza yeye mwenyewe ndo anayejua kwamba nitachaguliwa shule gani na kadari zake alizoziandaa katika kitabu chake Yeye ndio mwenyewe anayejua, mimi siwezi kujua. Namwomba tu Mwenyezi Mungu anichagulie shule nzuri na yenye elimu nzuri katika shule hiyo.
Naam, hao ni wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi kwa mwaka huu ya 2021 wakijaribu tu kutuelezea ni jinsi gani wataweza kujiunga na shule hiyo ya upili, ambapo wapo waliochagua shule zao za upili kutoka hapa hapa Dar es Salaam na wengine wameweza kuchagua shule kutokana na vipaji ambavyo kama unavyofahamu kuna shule za vipaji. Mmoja kataja Azania hapo, mwingine Kibasila na mwingine pia ameweza kutaja Ilala Islamic, ambao katika shule za Kiislamu za sekondari basi Ilala Islamic kwa miaka hii mitatu mfululizo imekuwa ikiongoza kwenye matokeo ya kidato cha 4 kwa wale wanafunzi wanaosoma katika shule za Kiislamu. Sasa tunataka tufahamu mnawaambia nini wadogo zenu wa darasa la 6 na darasa la 7 mlioacha shuleni? Tafadhali karibu.
Ninachotaka kuambia tu ni wajiandae na darasa la saba.
Ningependa kuambia tu wa keep calm na wasikilize walimu wao wanachowafundisha na wafatize, wafanye kama role model wao kama sie tulivyofanya.
Na mtazamaji wa Africa TV, hao ni wahitimu wa darasa la 7 waliomaliza mitihani yao hivi jana ya kumaliza elimu ya msingi, na hao ni baadhi tu ya wanafunzi kutoka katika shule ya Kiislamu ya Ilala pamoja na shule ya msingi Premio ambazo zilizopo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na hiyo ndo inatamatisha habari yetu ya kwanza, lakini wakati naanza kukuuliza tu, je, ushawahi kufikiria biashara ya kitanda? Mimi kabla ya kuingia hapa studio niliweza kumuuliza Muhammad Mdose kwamba yeye mara mwisho aliweza kununua kitanda chake ni lini? Akaniambia, bwana, mimi mwisho kununua kitanda changu kabla ya kuoa, na mpaka sasa hivi ana mtoto Kian, lakini bado hajaongeza kitanda cha pili. Sasa katika kutazama hilo, sisi kama Africa TV tuliweza kuwatafuta wafanyabiashara hao wa bidhaa hizi za samani almaarufu kama furniture na kuweza kutuelezea changamoto zao ambazo wanakutana nazo katika soko pamoja na kutafuta malighafi hayo. Sasa Muhammad Sultani Mdose ametuandalia taarifa zaidi. Na mtazamaji wa Africa TV tu waombe radhi tu, taarifa bado haijakaa sawa, na itakapokuwa sawa basi tutaweza kupita nayo. Lakini tukiendelea kutafakari hayo, zaidi ya nyumba 10, zaidi ya nyumba 40 zimeteketezwa kwa moto, huku hali ya taharuki ikizidi kutanda katika eneo la Ole Moran, kaunti ya Laikipia nchini Kenya. Hii ni baada ya wavamizi kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia Jumatano wiki hii, tukio ambalo limesababisha wakazi wa eneo hilo kuhama makazi yao. Tuungane na ripota wetu na naarifiwa ile habari ya furniture ipo tayari, kwa hiyo tukamsikiliza Muhammad Sultani Mdose ametuandalia taarifa zaidi.
Ni takriban dakika 12 tu kwa mwendo wa gari kutoka zilipo ofisi za Africa TV maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam mpaka kufika Keko, sehemu maarufu Dar es Salaam, zinapopatikana bidhaa za mbao ama waweza kuziita samani, yaani vitanda, meza, viti pamoja na makabati. Africa TV tulifika hapo, lengo kuu likiwa kutaka kujua bidhaa hizi za toka dahari mpaka sasa, zama za ugunduzi wa teknolojia, soko lake bado linakimbiza kwa kupambana na bidhaa kama hizo zitokanazo na chuma pamoja na zile za kutoka nchini Uchina. Kwanza tunapokelewa na wenyeji wetu wauzaji bidhaa hizo maarufu sokoni hapo. Kwanza wanajitambulisha kwa jina lao maarufu linalotambulika sokoni hapo.
Hapa ulipo ni Keko Furniture, lakini maarufu sana ukiingia hapa ndani, ukihitaji kwamba nahitaji kwenda kwenye furniture nyingi, lazima ulizie naelekea kwenye kijiwe pochi. Kinaitwa kijiwe pochi kwa sababu watu waliokuwepo hapa asilimia kubwa wanaamini kwenye kutafuta na si kumuibia mtu.
Ukarimu wa wafanyabiashara hao unatufanya tulitekeleze jambo tuliloliendea kwa urahisi zaidi. Ghafla tunapokea mapokezi mengine ya hali ya juu kutoka kwa wafanyabiashara wengine. Kama ilivyokuwa lengo letu la kufanya safari mpaka sehemu hapo, ni kufahamu kwa sasa soko la samani za hapa nchini lipoje.
Kwa kipindi hiki biashara ambayo sio mbaya sana na miaka ya nyuma hapo katikati imeongezeka thamani Tuseme baada ya ule utawala wa mwanzo uliotoka, baada ya kutuambia kwamba furniture zote zinunuliwe za nini? Za ndani. Kidogo furniture hii ambao ikawa imeongezeka nini? Thamani. Ilikuwa ni tofauti na miaka ya nyuma, watu wengi walikuwa wanatumia sana furniture za nje. Lakini angalau kidogo sasa hivi furniture yetu ya ndani ina thamani kidogo. Ingawa sio malengo yale tunayoyastahili.
Mzunguko wa biashara kusema ukweli ni mgumu. Kwa sababu gani? Toka mheshimiwa yule aliyopita mpaka sasa hivi biashara inakuwa ngumu, kwa sababu kuna kipindi unashindwa hata kulipia leseni, lakini kwa sababu hatuna kazi tunajitahidi hivyo hivyo. Hatuwezi kusema ipo mzuri, ipo, watu hawana pesa. Ukitengeneza meza hapa umetengeneza 800,000, unauza milioni na upate angalau hata laki. Mteja anaona bei kubwa, mnaongea, ukibahatika unapata hela kula. Biashara ngumu kusema kweli.
Biashara kwa ujumla sio mzuri sana upande wa mauzo, na hii inachangiwa na mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa mfumo wetu sisi wa biashara, kwa mfano hapa Keko, ina maana kuna masuala ya madalali, umeona, kuna masuala ya mitandaoni, umeelewa kwamba watu wana akaunti tofauti Instagram na nini. Kwa hiyo kufanya biashara kuna changamoto kubwa haswa. Kwa mfano kama sisi ambao labda mtu hauna akaunti ya kulipia, kwa mfano Insta, umeelewa sijui. Kwa hiyo unafanya biashara kwa ugumu kidogo. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku watu ambao wanakuja na watu wakati, umeona, inakuwa ni rahisi zaidi kwamba mtu wakati akija ndo unafanya biashara, lakini kama ikiwa hauna watu wakati, biashara inakuwa ngumu sana kwa upande wetu sisi hapa kusema kweli.
Sisi soko letu kubwa sana ni la Komoro. Wakomoro ndo soko kubwa sana waliokamata ndani ya kwetu sisi hapa.
Wateja wetu wakubwa kwa biashara ya vitanda ni kwanza ni Wakomoro. Wakomoro, watu wa Zambia, Kongo wananunua sana bidhaa zetu.
Unaweza kujiuliza kwa nini nchi ya Komoro ndio wawe wateja wao wakuu.
Tanzania Komoro wenyewe wanavyosema kule kuna jangwa, hakuna miti mikubwa. Yaani mazao ya miti haya kwetu sasa Tanzania ndio kuna miti, kule kwao kuna michanga, yani miti mikubwa hamna, kwa maana ndio kununua huku.
Baada ya kufahamu soko jinsi lilivyo kwa sasa, bado lingali zuri. Kuna cha kujifunza na kutaka kujua ni kipi kinachofanya bidhaa hii iendelee kupeta sokoni.
Ni ubunifu. Tunatumia muda mwingi sana namna ya kubadilisha furniture, yani namna ya kubuni kitu hiki. Kwa zamani kulikuwa tunatumia meza ya yai. Sasa hivi imekuja meza ya square. Imekuja muundo kama yai lakini yai yake ni ya square. Huu ni mfano mdogo kwamba tumetoka kwenye zile meza za zamani, tunajitahidi kubuni meza zingine na zingine. Kwa mteja akija kununua labda dressing table, anaona kumbe meza niliyokuwa nayo nyumbani sio nzuri, hii ya sasa ni nzuri. Kwa ile ya nyumbani anaitoa, anatengeneza, anakuja kununua meza design nyingine. Na maana tunabadilisha design kila mwaka.
Licha ya bidhaa hiyo kubaki kuwa yenye kununulika kwa wingi, lakini kama zilivyo bidhaa zingine, kuna wanaona biashara nzuri, lakini pia wengine kuna muda mambo yanawaendea kombo.
Mzunguko wa biashara kusema ukweli ni mgumu. Kwa sababu gani? Toka mheshimiwa yule aliyopita mpaka sasa hivi biashara inakuwa ngumu, kwa sababu kuna kipindi unashindwa hata kulipia leseni.
Kwa kipindi hiki biashara ambao sio mbaya sana na miaka ya nyuma hapo katikati imeongezeka thamani, tuseme baada ya ule utawala wa mwanzo uliotoka, baada ya kutuambia kwamba furniture zote zinunuliwe za nini? Za ndani.
Biashara kwa ujumla sio mzuri sana upande wa mauzo, na hii inachangiwa na mambo tofauti tofauti.
Ukifika sokoni hapa, hakika utastaajabu umahiri wa mafundi hawa kuibadilisha mbao na kuwa samani inayovutia. Hilo litafanya ukitaka kufanya manunuzi hapa ugharamike zaidi, lakini unakipata kile kitu roho inapenda.
Kwa mfano ukichukulia meza hii, meza hii inauzwa 1,200,000. Design ya meza hii, design ya meza hiyo inauzwa 1,300,000. Ni ya mninga na mkongo. Kwa hiyo ni ya square, hii ni ya duara, mfumo wa yai. Umeelewa? Na ipo meza ile pale ambayo juu inakuwa na sahani yake, inakuwa ni ya mzunguko, una uwezo wa kuweka mboga ikawa inazunguka, mtu alipo inamfuata pale pale alipo kwenye kiti. Na hata ukienda kwenye kitanda, kwenye vitanda, kila kitanda kina design yake na thamani ya design.
Meza hizi unapoziona nyingi hizi Zina tofauti. Kuna zingine za viti 6, wengine wanataka viti 8, wengine wanataka viti 10. Inategemea na nafasi yako kule nyumbani, meza yako inaenea ya viti vingapi. Sasa mtu anaweza kuja hapa akasema nataka viti 10, unamtengenezea. Viti 8 unamtengenezea. Yaani yeye ndio anasema mimi nyumbani nataka viti 4, unamtengenezea yeye.
Ukiangalia wingi wa samani hizo utagundua kuwa maelfu ya miti imeangushwa kupata mbao za kutengenezea samani hizo. Mbao hizi zote wanazitolea wapi?
Hizi mbao zinatoka kwa hapa Tanzania, tunapata sehemu hizi mbili. Kwa mfumo wa soko la ndani, mbao za ndani kidogo zina ukakasi. Yaani serikali yetu haijaruhusu kuvuna, ingawa wanavuna lakini uvunaji wake sio sawa na ule wa mwanzo. Mbao zinatoka Msumbiji na Zambia.
Hizi mbao tunanunua hapa hapa kwetu Chang'ombe. Yaani hapa kuna masoko mawili, kuna masoko magorofani pale, kuna soko Kekotololi. Wao ndio wanasafiri, wana leseni zao, wanaleta mbao, sisi tunanunua kwao. Tukishanunua tunapeleka kiwandani kwetu, tunatengenezesha, ndio tunaweka hapa kuuza.
Keko Furniture ndiyo jina maarufu sehemu hapa, lakini tulichobaini ndani ya soko hili, kila mmoja anatambulika kwa jina lake maarufu, na ukifika utakaribishwa na kibango chake. Tukapewa taarifa kuwa wamefanya hivyo ili wanunuzi kutambua bidhaa walinunua kwa nani, ili iwe rahisi kurudi tena pindi watakapohitaji bidhaa nyingine na kama wataridhishwa na huduma ya mfanyabiashara huyo.
Mnunuzi yoyote anahitaji kuja, hasipotee, haseme naenda Kijiwe Pochi, na shida na wafanyabiashara wa Kijiwe Pochi ndani ya Keko Furniture.
Mohamed Mdosa, Africa TV, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Muhammad Sultani Mdose kwa kutuandalia taarifa hii bora kabisa. Na wakati endelea kwa tafakari hayo, mtazamaji, na mimi nikuulize swali tu. Je, wewe mara mwisho kununua kitanda ilikuwa ni mwaka gani? Mdose amesema ilikuwa ni kabla ya kuweza kuoa, mpaka sasa hivi imepita miaka karibia 20 tangu aweze kufunga ndoa. Na hiyo ndo yatamatisha taarifa yetu ya pili, lakini taarifa yetu ya tatu tokea katika nchi ya Kenya ambapo zaidi ya nyumba 40 zimeteketezwa kwa moto huku hali ya taharuki ikiwa imetanda kutoka katika eneo la Ole Morani, kaunti ya Laikipia nchini Kenya. Hii ni baada ya wavamizi kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia leo kwenye tukio ambalo limesababisha maafa na kupelekea vifo huku wakazi wa eneo hilo wakiyahama makazi yao. Tuungane na ripota wetu Idrisa Moita ametuandalia taarifa zaidi.
Laikipia, machafuko bado yanazidi kushuhudiwa. Wanaharakati wa haki za binadamu nchini Kenya wanadai haki kwa wahanga wa mashambulizi ya Laikipia, huku nyumba zaidi zikiendelea kuchomwa na wahalifu licha ya operation ya polisi inayoendelea. Katika ziara yake ya eneo hilo, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametangaza kuundwa kwa kituo kipya cha polisi pamoja na taasisi ya hali ya juu ya mafunzo kwa polisi. Wanaharakati waliokongamana mjini Nakuru hii leo kuikosa serikali kwa kushindwa kuzuia machafuko yaliyoshuhudiwa eneo la Laikipia ambapo watu wamepoteza maisha na mali zenye thamani kubwa kuharibiwa. Joseph Omondi kutoka shirika la Medreft Human Rights Network anasema kando na kwamba Wizara ya Usalama wa Ndani ni moja ya wizara zinazopokea mgao mkubwa wa fedha kutoka kwa bajeti ya kitaifa, haijaweza kutekeleza mageuzi yenye kuimarisha idara ya polisi. Tunaitaka serikali kuhakikisha kwamba maafisa wetu wa polisi wana vifaa vya kutosha kushughulikia matukio kama haya. Tunahitaji kulitizama taifa hili na kubuni kitengo kitakachotoa huduma spesheli kwa maeneo yaliyo na utata na mazingira magumu. Maafisa wa ujasusi walio nchini wana jukumu kubwa la kuhakikisha uchunguzi wa karne ya 21 sio kukubali hali bali kukutambua na kuzuia hali kabla haijatokea. Mashambulizi yameendelea kushuhudiwa katika eneo la Ol Moran ambapo nyumba 8 zaidi zimeteketezwa usiku wa kuamkia leo, ambapo polisi wameendesha operation ya usalama. Triza Ombewa ni mmoja wa wanaharakati. Hakuna mtu anafaa kuachiliwa hadi hali ya usalama itakaporejea Laikipia. Maafisa wa upelelezi wanaopaswa kufanya uchunguzi wa haraka na wa kukina kuhusu zana za kivita Za kisasa zinazotumika huko Olmoran katika operation ya usalama inayoendelea. Tunataka polisi kutowakamata na kutowaumiza watu wasio na hatia. Wabunge wawili waliokamatwa kwa tuhuma za kuchochea machafuko hayo wameachiliwa kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea. Mkuu wa kanda ya bonde la Ufa George Natembeya ametaja machafuko haya kama njama ya kisiasa kuwafurisha watu kwa wingi kutoka eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Serikali inasema watu wanane wakiwemo maafisa watatu wa polisi wamepoteza maisha yao katika kipindi cha mwezi mmoja, ingawa wakazi wanadai idadi waliofariki huenda ikawa juu zaidi tofauti na ilivyotajwa. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amezuru Laikipia leo hii ambapo ametangaza kuundwa kwa kituo kipya cha polisi katika eneo la Olmoran pamoja na polisi wa akiba kutumika eneo hilo. Aidha, ametangaza mipango ya kuundwa kituo cha hali ya juu ya mafunzo ya polisi ili kuwawezesha kukabiliana na migogoro inayoshuhudiwa Laikipia. Serikali inatoa misaada ya kiutu kwa wahanga wa machafuko hayo ikikadiria kwamba shule zitaweza kufunguliwa tena Jumatatu wiki ijayo chini ya uangalizi mkali. Idrisa Mwaita, Africa TV Kimataifa.
Asante sana Idrisa Mwaita kwa kutuletea taarifa hii kutoka huko Kenya, ambapo zaidi ya wakazi 40,000 wameweza kuyakimbia makazi katika eneo hilo la Laikipia iliyopo nchini Kenya. Na huo ndo mwisho wa habari hizi za kijamii kwa wiki hii. Kwa habari zingine za kijamii tuungane tu wiki ijayo saa na muda kama huu. Naitwa Abdul Kaubine Gondo, nilikuwa mwongozaji wa kipindi hiki, lakini kabla hatujamaliza tu nikupitishe mukhtasari kwa wale ambayo tulikuwa nayo wiki hii, ambao taarifa kubwa ilikuwa ni ya wanafunzi wa darasa la saba kuweza kuhatamatisha elimu yao ya msingi kwa mwaka huu wa 2021, ambapo wameweza kuelezea yale changamoto pamoja na matarajio yao wanaotarajia kujiunga na shule ya upili kwa mwaka huu wa 2021. Na jambo letu la pili lilikuwa katika huko Keko, ambapo wafanyabiashara wa samani furniture wameweza kuelezea changamoto zinazowakabili katika biashara hiyo, ambayo taarifa hii ilikuwa imeandaliwa na Muhammad Sultani Mdosi, huku habari ya mwisho ilikuwa ni ya huko Kenya ambapo watu 40,000 wameweza kuyakimbia makazi yao katika eneo la Olemoran Laikipia nchini Kenya kutokana na vurugu zinazoendelea katika kaunti hiyo. Mpaka wiki nyingine tena, niwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsik.